Mnani attack kila kukicha bila sababu zozote. Haya, hebu tuende katika ile swala la Ali. Mnaisikia jana interview yake yote juzi. Anasema chanzo cha mimi kufahamiana na yeye ni kwamba nilimposti, yeye aliniposti akinisifu na nini, nikamtafuta, nikampa hongera, hongera mdogo wangu. Baadaye nikawa namuuliza, wewe ushapata ajira ya kudumu Azam, nikufanyie mpango? Basi nikapambana, nikamfanyia nani, akapata mkataba kwa maana ya ajira. Hivi kiakili mtu anaweza kupigia simu kwamba ushapata ajira? Yaani mimi nikuulize wewe hapo ndugu yangu Shigongo, kishakuajiri pale, yaani nawezaje sasa? Yaani inanihusu nini mimi? Kama umenifurahisha au umenichukiza nitakwambia, lakini habari ya ajira yako inanihusu nini? Na mwenyewe anakiri kwamba hatukuwa na mahusiano yote. Unatengeneza sinema kutafuta sympathy, alafu sasa sympathy itafute kwako. Kwa nini unanichafua mtu ambaye sijakukosea? Yaani hakuna mahali nimekutukana, hakuna mahali nimekukwaza. Ngoja niwaambie historia. Mimi alinipigia Ali, aliandika makala moja kweli ya kunisifu, kazi ninayofanya nzuri. Nikamwambia, nikamfuata di hongera kama ambavyo nawafuata wengine wote, shukran. Tena sio hongera, shukran. Kama ambavyo ukiandika ndivyo au sivyo, nitakwambia shukran au nitakwambia hili ulichoandika. Na nawafuata kila siku watu. Hata juzi rafiki yangu Shaffih Dauda juzi tunadhani siku tatu, alitoa makala moja ambayo kusema kweli haikuwa na usahihi ile andiko lake. Nikamtumia message, shekhe, hiyo imekuingiza chaka, uhalisia ni huu na huu. Akanipigia simu, kaka, asante bwana, shukran, kweli nilipotoshwa. Edo Kumwembe, Oscar, wote wote, ukiandika kitu ndicho nitakwambia bwana hongera au shukran, sicho nitakwambia bwana kaka, ukweli wa hili uko hivi na hivi na ndivyo nilivyofanya kwake. Kama bwana shukran sana brother. Akaambia brother, naomba namba ya simu, tuwasiliane. Nikamtumia, akanipigia, akanieleza changamoto zake za kutokuwa na ajira ya kudumu Azam, na akanambia wewe unao ushawishi pale Azam nisaidie. At that time ilikuwa ni kipindi cha corona, na mwenyewe amekiri sio tu ajira, watu baada ya kuajiriwa wanapunguzwa kwenye ajira. Lakini kwa sababu mimi ni balozi pale na ushawishi na marafiki zangu wengi ambao ni viongozi wa kampuni, nikamwambia huyu kijana na uwezo, mchukueni. Nikamwambia sasa hivi hatuajiri. Nikamwambia hapana, mkiacha huyu ni potential, radio nyingine, TV nyingine zitamchukua katika soko la ushindani. Sio tu watu walikuwa wanapunguzwa makazini wakati wa corona, ligi yenyewe haipo. Sasa huyu ni mchambuzi, anakuja kuchambua nini kipindi hiki na ligi imesimama? Nikamwambia hii corona itapita. Nikapambana katika njia zangu, basi akapata ajira, akanishukuru, asante sana na kushukuru brother, basi maisha yakaendelea. Mimi kilichokuwa kinanikwaza kibinadamu, anasema mwenyewe, anakiri kwamba mara zaidi ya 10 nimemtumia inbox yake kucomplain kwamba anachokiandika hakifanani juu yangu kwa namna wema nilomfanyia. It's not true. Kama ambavyo nawaandikia kina Edo, kama nilivyomwandikia juzi Shafi, kama nilivyomwandikia Oscar, ukenda kitu sicho nakwambia, si ndio tuko katika tasnia. Yaani wewe uwe na haki ya kukosoa wenzio, lakini huna haki ya kuelekezwa kuna hili umekosea au umepatia. It's not fair. Ndicho nilichokuwa nakifanya. Kilichonifanya ni mblock. Na kama nakiri Januari nilimkataa salamu yake, ni kuleta kwenye group la WhatsApp story ya familia yangu, ya mwanangu, kunidhalilishia mwanangu wa kumzaa. Imagine wewe unakiri kwa mimi nimekusaidia, unanisema kwenye mitandao, sawa, it's fine, it's your job, lakini my family tena kwenye group ya WhatsApp ambao mimi ndio chief admin, mimi ndio nilowaunga group la watu wa Taifa Stars, muunga waandishi wengi wa Tanzania wa michezo, waulizeni waandishi wakubwa wote wamo kwenye hilo group. Unaenda kuitaja familia yangu, nikae kimya, nisikublock? Kesho unanikuta kwenye Mapinduzi Cup, huku unanitukania mtoto wangu, unanidhihakia, unanikuta kwenye Mapinduzi Cup unanisalimia. Mimi sitaki unafiki. Wewe unakiri nimekusaidia, unanisema kwenye mitandao, sijakujibu, sijawahi kuandika.
Unaisema familia yangu, my daughter, kwenye group la WhatsApp. Unataka niendelee kukaa kimya? Yaani ukionana unisalimie salamu aleikum, mimi sitaki unafiki. Siwezi maisha kinafiki. Wewe ukiwa kwangu mzuri, yani wewe mtu huwezi. Kwa mfano mimi kuna wachambuzi kila siku wananitokana. Hivi yule mchambuzi kesho aje kunisalimia nitapokea salamu yake? Kwanza dini yangu inanikataza. Dini ya Uislamu shekhe inasema ukichukia onyesha umechukia. Ndicho nilichomfanyia Ali. Unakiri nimekusaidia katika kipindi kigumu cha corona. Unawezaje kibinadamu tu, unawezaje kumsema huyo mtu kila siku? Basi useme katika mambo ya mpira, unasema wewe uliandika CNB, it's fine, hizo NB zako unasema sasa unaingilia familia yangu, inahusika vipi? Tunao utani, maana unajua afadhali kuna mtu tunataniana naye, hatuna utani, tunapitia wapi huko? Why useme juzi? Alafu jambo la January, kama nilikunyima mkono wangu January, why useme juzi? Waandishi atakuuliza kuna mtolo msingi, kwa nini useme leo? Why now? Yaani mimi ambaye nimekusaidia unasema unakiri niwe tena mbaya, alafu unasikitika unasema unajua mimi tuna mali tutakutana, mimi nishaachana naye. Wapi sasa mimi nakutana wapi? Hali mimi naye wapi na wapi ndugu yangu? Mimi nimefanya kwa kheri. Au mahali gani nilishawahi kusema public bwana mimi nilishampeleka Ally Kamwe mahali au nishampeleka huyu? Wangapi tunasaidiana katika maisha? Yupi nishawahi kumtaja wa kwanza? Aliye wa pili. Yaani namsaidia mtu nimtaje? Sio haki kwangu. Ni dhulma, ni kunidhulumu. Mnatafuta yani sinema ili mradi tu mnitaje tena negative. Yaani unanitaja mahali ambapo yani mimi ndio nilosaidia. Mimi tena niwe mbaya. Unasema eti nimekutaja, mimi sitaki tena. Nimewauliza watu wa Azam, mimi nimekuja hapa kwa uwezo wangu au uwezo wa Haji? Ala, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan? Sinazungumzia aya ya Mwenyezi Mungu aliyotaja yeye. Nauliza, je, malipo ya wema ni wema au ihsan au nuksani? Yaani mtu anafanya wema, wewe kwanza kibinadamu, hebu nyinyi wote waandishi, wote sisi tumesaidiwa katika maisha. Mimi nimekuwa mwandishi, nimesaidiwa, nafanya kazi na Sakina, sio kwamba nimeibuka tu. Nimetengenezwa nikaambiwa bwana wewe unafaa, kaa hapa, tangaza, nenda shule, fanya hiki, soma hiki, kaa hapa. Hao kina Kipozi, si kina Liongo, kina Masudi wametukuza sisi, tumeingia, tumekuwa watangazaji, leo tumekuwa tuna majina yetu. Katika hali ya kawaida mtu, kwa mfano mimi Liongo kanipika, kanisaidia. Kina Kipozi amenichukua, amenipeleka kazini. Hata iweje huyo mtu unawezaje kuwa mbaya kwako? Anakutengenezea ajira yako, ukamsema bila sababu, hakukukosea jambo. Kwa nini ukatengeneze beef na mtu ambaye hajawahi kukukosea? Yaani afadhali tungekuwa labda nimekufanyia vile afu nikawa nakukosea na wapi huna. Unadhani kwa mbaya wako? Kibinadamu, yani ile humanity nakataa. Ile ubinadamu tu kwamba huyu mtu mimi unakiri kwamba kesho kunisaidia. Anawezaje unatoka public unaenda kumsema bila sababu yoyote, haja kufanyia jambo lolote? Haya, mimi nimekunyima mkono. Alijua nani? Si wewe mwenyewe, sikana lo kimya. Na unajua kwa nini nilikunyima mkono? Wiki moja nyuma unanisema kwenye group ya WhatsApp, unanisema kwenye mtandao, alafu unakutana mimi Zanzibar, salamu alaikum. Huo si unafiki? Yaani tunaanzia wapi? Mimi sitaki maisha kinafiki. Wewe ukiamua kwamba huyu ni mbaya, huyu achana mimi tu, fanya shughuli zako. Kwa nini unisalimie kinafiki?